بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema: man tashabbaha biqaumi, yoyote atakayejifananisha na watu fulani, fahuwa minhu, yeye ni miongoni mwa hao. Yule ambaye atasimama imara na kidete akaweza kujifananisha na mambo ambayo hayahusiani na dini yake, ni mambo ambayo yanahusiana na dini nyingine au na mila nyingine, basi wakati anayafanya yale mambo ajue yeye ni miongoni mwa wale ambao anaowafuata katika kuyafanya yale mambo. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4031. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 6149. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, yani pokezi nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: laisa minna, sio miongoni mwetu, sio katika sisi. Mtu gani huyo? Man tashabbaha bighairina, yule ambaye atajifananisha na watu wasiokuwa sisi. Maana yake yuko kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yupo kinyume na mafundisho ya dini yetu. Hii ni hadithi ambayo pia ni sahihi, kaipokea Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 2695. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake As-Silsilatu Sahiha kwa nambari 2194. Qala ahlul ilmi, wamesema watu waliopewa ilmu, yani wale maulama wanavyuoni, inna man ihtafala bihim, hakika yule ambaye atasherehekea pamoja na wale wasiokuwa Waislamu, waqtada biadatihim, na akaamua kuzifuata ada zao, mila zao, fala shaka, wala hapana shaka, annahu minal mutashabbihina bihi, kwamba huyo ni miongoni mwa wale wanaojifananisha na watu hao.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.